Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya Mubashara Online TV? Karibu sana katika channel yetu ya Mubashara Online TV. Upo na mie fansi wako Miss Kidzay, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za masaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Na leo bwana, nataka nikuletee update inayohusiana na yule mbea wa Insta ambaye anajulikana kwa jina la Carrymastory. Carrymastory ni mwanadada ambaye anapenda kuchokonoa chokonoa vitu sana sana sana. Na vitu hivyo bwana, baadhi ya vitu ambavyo ameweza kuvipata hivi leo bwana ni kuhusiana na mwanadada Zari. Tunajua Carrymastory na mwanadada Zari ni kama paka na panya. Tukumbuke kuna kipindi mwanadada Zari aliweza kumtungia jina ama aliweza kumpa jina Carrymastory ya kwamba yeye si Carrymastory bali ni Kelly Maushuzi, kutokana na zile tabia zake za kupenda kutibua tibua vitu, kuweza kuweka vitu sijui kusema sema hivi hivi, na ndio maana mwanadada Zari akaweza kumuita yeye ni Kelly Maushuzi. Lakini pia tuachane na habari hizo. Leo Carrymastory amekuja na nini kutoka katika Insta yake, na ameweza kuzungumza nini, na ameweza kumpondea vipi mwanadada Zari? Carrymastory bwana ameweza kuzungumza vitu, na vitu hivyo bwana vinaonekana kabisa ya kwamba ameenda moja kwa moja, japokuwa hajafunguka sana, lakini ukweli ni kwamba kitu ambacho alikuwa anakizungumzia hapa ni kwamba mwanadada Zari si mzuri, ni mbaya, sema anabebwa na makeup. Hao ni maneno yake Carrymastory ya kwamba yeye kutokana na kitu alichoandika katika Insta yake ya kwamba mwanadada Zari ameandika ya kwamba, ngoja ninukuu kitu ambacho ameweza kukiandika mwanadada Carrymastory. Mwanadada Carrymastory bwana katika Insta yake ameweza kuandika ya kwamba nilitaka kushangaa mbona mama mkwe wangu kapendeza hivi, kaji makeup mwenyewe au? Ni kitu ambacho mwanadada Carrymastory ameweza kukiandika katika Insta yake, Instagram yake, ya kwamba ni kwa nini Zari ameweza kupendeza hivyo, kitu gani ambacho kimefanya apendeze hivyo, kwa sababu yeye kama Kelly ameshangazwa na kupendezwa kwa Zari. Ni kweli kupendezwa huku ameji makeup mwenyewe kweli? Hicho ni kitu ambacho Carrymastory ameongea. Ni moja kwa moja Carrymastory tunaona hapa anampondea mwanadada Zari ya kwamba kupendeza kwa Zari kunapendezeshwa na makeup, bali si kwa sura yake wala si kwa uzuri wake, bali makeup ndo zinamfanya apendeze. Lakini licha ya kupendezeshwa na makeup, makeup zenyewe anafanya, makeup zenyewe si kwamba anajipaka mwenyewe, bali anapodolewa. Hayo ni maneno yake Carrymastory ya kwamba mwanadada Zari kupendeza, ukimwona kapendeza basi makeup zile hajajipaka yeye, bali amepodolewa. Na kitu hicho bwana kimeweza kwenda direct kwa Carrymastory kwa kusema ya kwamba mwanadada Zari hana uzuri wowote, bali Zari ni mbaya na anabebwa na makeup. Na licha ya kubebwa na makeup, makeup hizo pia yeye hawezi kuzipaka yeye kama yeye. Hayo ni maneno yake jamani, mwanadada Carrymastory, si maneno yangu mimi, bali ni maneno yake mwanadada Carrymastory ya kwamba Zari anabebwa na makeup, na licha ya kubebwa na makeup, lakini pia makeup hizo hawezi kuzitumia yeye kama yeye, bali anafanya kupodolewa. Mwanadada Kelly ndo maana muda mwingine Zari anamwambiaga yeye ni Kelly Maushuzi kutokana na vitu ambavyo anavifanya fanya, anapenda kuchokonoa chokonoa mambo, anapenda kumchokonoa chokonoa Zari. Na sasa hivi Zari anaonekana ni mwanadada ambaye ameamua kutulia sana sana sana, hata achokonolewe vipi, lakini yeye anatulia. Na kutokana na kauli hiyo na maoni gani Carrymastory, ni kwa nini ameweza kuongea maneno kama hayo, ameweza kumwambia Zari kama hayo? Ni kweli unaamini Zari si mzuri bali anapendezeshwa na makeup? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yetu. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya Mubashara Online TV? Karibu sana katika channel yetu ya Mubashara Online TV. Upo na mie fansi wako Miss Kidzay, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za masaa wote hapa Afrika, lakini pia Worldwide. Na leo bwana, nataka nikuletee update inayohusiana na yule mbea wa Insta ambaye anajulikana kwa jina la Carrymastory. Carrymastory ni mwanadada ambaye anapenda kuchokonoa chokonoa vitu sana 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 na vitu hivyo bwana, baadhi ya vitu ambavyo ameweza kuvipata hivi leo bwana ni kuhusiana na mwanadada Zari. Tunajua Carrymastory na mwanadada Zari ni kama paka na panya. Tukumbuke kuna kipindi mwanadada Zari aliweza kumtungia jina ama aliweza kumpa jina Carrymastory ya kwamba yeye si Carrymastory bali ni Kelly Maushuzi, kutokana na zile tabia zake za kupenda kutibua tibua vitu, kuweza kuweka vitu sijui kusema sema hivi hivi, na ndio maana mwanadada Zari akaweza kumuita yeye ni Kelly Maushuzi. Na lakini pia tuachane na habari hizo. Leo Carrymastory amekuja na nini kutoka katika Insta yake, na ameweza kuzungumza nini, na ameweza kumpondea vipi mwanadada Zari? Carrymastory bwana ameweza kuzungumza vitu, na vitu hivyo bwana vinaonekana kabisa ya kwamba ameenda moja kwa moja, japokuwa hajafunguka sana, lakini ukweli ni kwamba kitu ambacho alikuwa anakizungumzia hapa ni kwamba mwanadada Zari si mzuri, ni mbaya, sema anabebwa na makeup. Hao ni maneno yake Carrymastory ya kwamba yeye kutokana na kitu alichoandika katika Insta yake ya kwamba mwanadada Zari ameandika ya kwamba, ngoja ninukuu kitu ambacho ameweza kukiandika mwanadada Carrymastory. Mwanadada Carrymastory bwana katika Insta yake ameweza kuandika ya kwamba nilitaka kushangaa mbona mama mkwe wangu kapendeza hivi, kaji makeup mwenyewe au? Ni kitu ambacho mwanadada Carrymastory ameweza kukiandika katika Insta yake, Instagram yake, ya kwamba ni kwa nini Zari ameweza kupendeza hivyo, kitu gani ambacho kimefanya apendeze hivyo, kwa sababu yeye kama Kelly ameshangazwa na kupendezwa kwa Zari. Ni kweli kupendezwa huku ameji makeup mwenyewe kweli? Hicho ni kitu ambacho Carrymastory ameongea. Ni moja kwa moja Carrymastory tunaona hapa anampondea mwanadada Zari ya kwamba kupendeza kwa Zari kunapendezeshwa na makeup, bali si kwa sura yake wala si kwa uzuri wake, bali makeup ndo zinamfanya apendeze. Lakini licha ya kupendezeshwa na makeup zenyewe anafanya makeup zenyewe si kwamba anajipaka mwenyewe, bali anapodolewa. Hayo ni maneno yake Carrymastory ya kwamba mwanadada Zari kupendeza, ukimwona kapendeza basi makeup zile hajajipaka yeye, bali amepodolewa. Na kitu hicho bwana kimeweza kwenda direct kwa Carrymastory kwa kusema ya kwamba mwanadada Zari hana uzuri wowote, bali Zari ni mbaya na anabebwa na makeup. Na licha ya kubebwa na makeup, makeup hizo pia yeye hawezi kuzipaka yeye kama yeye. Hayo ni maneno yake jamani, mwanadada Carrymastory, si maneno yangu mimi, bali ni maneno yake mwanadada Carrymastory ya kwamba Zari anabebwa na makeup, na licha ya kubebwa na makeup, lakini pia makeup hizo hawezi kuzitumia yeye kama yeye, bali anafanya kupodolewa. Mwanadada Kelly ndo maana muda mwingine Zari anamwambiaga yeye ni Kelly Maushuzi kutokana na vitu ambavyo anavifanya fanya, anapenda kuchokonoa chokonoa mambo, anapenda kumchokonoa chokonoa Zari. Na sasa hivi Zari anaonekana ni mwanadada ambaye ameamua kutulia sana sana sana, hata achokonolewe vipi, lakini yeye anatulia. Na kutokana na kauli hiyo na maoni gani Carrymastory, ni kwa nini ameweza kuongea maneno kama hayo, ameweza kumwambia Zari kama hayo? Ni kweli unaamini Zari si mzuri bali anapendezeshwa na makeup? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yetu.